Kwamba kuna hali ya sintofahamu ambayo kwa sasa imeweza kutokana na kifo ambacho kimeweza kuonekana kwamba kimeweza kutokea kutokana na hali ya maandamano ambayo ipo hapa nchini, ambapo ni kwamba kwa sasa huenda bodaboda wakaweza kuandamana hapa nchini kutokana na kuuawa kwa Willis Mugambi ambaye yeye ni mkuu wa bodaboda hapa nchini ambaye aliweza kuuawa, na baada ya kuuawa basi aliweza kuuawa kwenye mikono ya maafisa wa usalama. Unapata kwamba maafisa wa usalama wanakuwa wanahusika katika masuala ya mauaji, hivi kwamba basi ni baada ya kuweza kufariki, ambapo aliweza kufariki baada ya kifo chake, basi kwa sasa bodaboda wanakuwa wanalalamikia haki iweze kufanyika. Na ukiangalia basi hiyo yote yameweza kutokana na hali ambayo hasa hapa nchini tumekuwa tukiona kwamba sehemu tofauti tofauti zikiwa pale zinapata watu wanakuwa wanafariki kutokana na kuweza kuuawa mikononi mwa maaskari. Hivi kwamba basi bodaboda huenda wakaweza kuandamana kutokana na mauaji ya bosi huyo ambaye ni mwandani wa bodaboda. Na kwa kweli tunakuwa tunaona kwamba watu wanakuwa wanafariki. Unaambua mtu amekamatwa na maafisa wa usalama, lakini mwisho wa siku anakuwa anapotea hivyo na humuoni tena, na hiyo story inakuwa imeisha. Story inakuwa imeisha kabisa, hakuna kabisa ambacho kitakuwa pale kinaonekana. Na pia tumeweza tukaona kwamba kuna yale maandamano ambayo yamekuwa pia yakifanyika, kuna watu ambao waliweza pia kufariki, na ni kwamba kwa sasa basi kuna ile idara ya polisi inazidi kulaumiwa kuhusiana na madai ya mauaji ya kiholela baada ya watu watatu kuweza kuonekana kufia mikononi mwa polisi chini ya wiki moja. Jana polisi wa kaunti ya Lamu waliandamwa na kashfa mpya baada ya Omar Bluser Shizo mwenye umri wa miaka 18 kuweza kufariki katika hali tatanishi akiwa mikononi mwao. Kisa hicho kilitokea siku chache baada ya polisi wa kaunti hiyo kulaumiwa pia kwa kifo cha Mij Abud Mohamed mwenye umri wa miaka 42 aliyedaiwa aliweza kukamatwa kwa kuhusishwa na ulanguzi wa dawa za kulevya. Hivi kwamba kuna yule mkuu pia bodaboda ambaye aliweza kufariki, hii ikiwa basi imeweza kuweka idadi kubwa zaidi ya mauaji ambayo yanakuwa inasemekana kwamba yanatekelezwa na maafisa wa usalama. Maafisa wa usalama hapa nchini ni wakuwa waweze kuweka amani, lakini ikifikia mahali kwamba watakuwa wanafanya kwamba nchi itakuwa haiwi na amani, itakuwa sio vizuri kabisa. Naona kwamba wana bodaboda hawa basi katika mji wa Chuka wameweza kusema kwamba uchunguzi wa kifo cha mwanabodaboda huyo basi kiweze kufanyika haraka, la sivyo watakuwa wanaingia mitaani na kuweza kuandamana haraka iwezekanavyo ili kwamba haki iweze kutokea pale. Hayo nakuwa napata katika gazeti la Taifa Leo pale.